Do you call him?
Lofti Matambo.
Lofti Matambo. Lofti Matambo, NTV presenter. Mwenye anakuanga jioni on Saturday Gumzo.
Gumzo la Sato.
Yeah, with Frida Mwaka.
Karibu tena sana ndani ya WeTV, sauti na kioo kwa jamii. This is the HL Podcast na mimi ndo Hassan Lewa mwenyewe. Watu wamekuwa wakituuliza sana manze, mbona tuna focus na politics sana? Ndo management ya WeTV tukaketi na tukaamua tuwaletee the HL Podcast yenye itakuwa social podcast na tutakuwa tuna tackle matters, social events, social happenings, na pia tutakuwa tunaangalia vitu zenye wa vijana wana relate nazo mtaani, na wale ambao hawapendi siasa. This is your home. Vile vile tunaambia WeTV it's opening our studios to every content creator. Every content creator mwenye anajisikia anataka kufanya podcast, anataka kufanya anything yenye anataka an enclosed set, karibu, we have everything na vitu ni affordable. We'll be dropping our email that you can start booking with us. So karibu tena sana. So again niko na guest wangu hapa manze, karibu tena sana Ben.
Thank you.
Kuna new viewers na hawakuona the first episode. Maybe uanze to introduce.
Okay, thank you, Hassan. Kwa majina naitwa Ben Art, artist from Kenyatta University main campus, Nairobi. I've been working on my field as an artist for 2 years right now. As you can see on my side, I have a portrait for, what do you call him?
Lofti Matambo.
Lofti Matambo. Lofti Matambo, NTV presenter. Mwenye anakuanga jioni on Saturday Gumzo.
Gumzo la Sato.
Yeah, with Frida Mwaka.
Wenyewe wanaitwa the duos.
Yeah.
The duo.
So it takes me some hours, around 48 hours each. Now, hapo hivyo, quite a good time. Yeah.
Ehe. So manze, kitu ni kazi safi manze, hapa lazima we agree that kazi safi. Ina Lofti na Frida hapa manze, a very good work kutoka our very own Ben Art.
Yeah.
Unajua kuna watu hawajui manze kwamba wewe ni studio, nadhani hilo ni talent but sasa usomei art.
Okay, me actually nafanya fine art and design here in Kenyatta University. A course that is full of practical. I can approximate it like 98% 2% theory. Yeah, 98% practical, 2% theory. Yeah.
So manze, exam ndio umemaliza exam pale, umesema practical, umefanya practical ngapi na umeketi written exams ngapi? Juu watu wanalia kweli. Nimefika TikTok nikaona wa students wa KU wanalia, wanasema exam ni ngumu. Eh?
Sana imeharass watu vibaya sana, especially the sitting exams. Yeah. So practical yetu tuko full of practical. Siwezi hesabu ni practicals ni projects ngapi tumefanya.
Nasema Exam za practical ni ngapi? Units za practical ni ngapi?
Oh, The sitting exam is one and then the practical is five.
Na sitting exam ni ngapi?
Yeah.
So manze, umemaliza kazi yako mapema sana, exam zako mapema.
Yeah, yangu nilimaliza in a first week. Yeah. Juu ilikuwa yetu inapewa a board, then you pin up your artwork, then lecturer pass by and then ana grade ikiwa pamoja, combination of all units. So ana grade as one, then ukimaliza after 2 days, 3 days, then sasa kuna hiyo one sitting exam.
So hizi project za kuchora mnakuwa mmechora wakati semester ikianza ama ni a week to exam naambiwa mchore, ama like timeline ya kuchora ni ngapi?
Ukiingia hivi, so obvious kuna hiyo assignment yenye umepewa, kuna cut, so hiyo ndio combination ya end term, end semester. Yeah, so hiyo ndio wamekupea cut leo, una combine, yes, cut two, and then sasa una combine mara mbili, then sasa hiyo ndio itakuwa on your final
Hamna ma group work?
Ma group works hakuna.
Hakuna.
Because ni wewe mwenyewe tu.
Ni wewe kama artist.
Yeah, ni wewe kama artist juu you are creative. Yeah.
Manze napenda whatever you're doing. In fact manze kuchora umesema last time ulituambia manze unachora politicians, hapo umechora all the politicians in your county.
Yeah.
Na pia manze umechora big artist apart from hawa jamaa. Na pia umechora Khaligraph.
Yeah, OG nimemchora.
Hebu tuambie kuhusu hiyo story yako na OG iliendaje? Ulifika kwa OG?
OG sijamanage kumpata, but by God grace siku moja nitampata.
Ah, OG anawochi kitu, anawochi podcast OG. OG.
Nimetag OG almost in my five videos yenye nimepost on social media. Nimemtag hapo Instagram, nimemtag hapo TikTok, hapo Facebook pia nimemtag, Twitter pia nimemtag, almost all social media.
OG manze huwezi kuwa unatagiwa hivi na utaki, ni art yako tu, tunataka tu kujia art yako uone manze. Najua watu wengi wamekuchora lakini Ben Art hajakuchora. Ben Art, art ya Ben Art hiyo ni very unique. Wewe una tu kazi zenye kina Lofti hapa wana enjoy.
Yeah, like this for Lofti. Kesho sasa venye kuna Gumzo la Sato, I will be going to NTV. I will be going to NTV in the evening. Guys, tune in NTV kesho jioni at 6 p.m. to 7 p.m. Sato.
Watakuwa nakuona pale ukipeana ukigift kina Lofti hizi nini.
Yeah. Yeah, I will be live in NTV tomorrow at 6 p.m.
Sawa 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 manze, Lofti na Frida, support our very own. Unajua huyu ni a product of Kenyatta University. Kenyatta University is the home of talents. It is the incubator of all creativity in Kenya. Unaona wasee wa big wametoka KU.
Sana sana sana, hata what do you call this guy?
Kina KJ, Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro aligraduate last year, class of 2025. Yeah.
Huyu jamaa ni mnoma sana.
Sana. Yeah.
So tu baki tu hapo kwa art yako, some of the biggest nini umepiga. Kuna nimeona nimekufollow on your social media, nimeona umepost picha ya marathon runner
Yeah, John Korir, yeah, Boston Marathon.
John Korir.
Yeah, huyo champion wa 2025, John Korir. Nilimpata nikamchora
Tebu pole pole kwanza. Unajua John Korir ni mtu mbigi sana na singependa tu to pass by. Tebu tuambie ulichora nini na how did you get mpaka ukapatana na John?
Okay, njo nikamanage kupata John Korir. He has a relative mwenye is a friend of mine. So through that guy njo nikamanage kupata Korir. Juu tulisoma na yeye back there in primary. So tumegrow in that friendship mpaka venye hiyo marathon ili happen na akaemerge kuwa number one. So mi nika take that opportunity, nikaambia that friend of mine, si nimepata that information that John Korir ameemerge number one. So kenye mi nataka tu, nataka venye nitaweza kumpata. Akaniambia, "Ah bro, haina shida, so unajua vitu wewe unafanya eh." So nikamwambia, "Okay, nitachora and then sasa wewe ndio utanipeleka kwake." Akaniambia, "Ah, that's not a big deal." Yeah, so nikafanya hivyo a week, nikampelekea, nikaenda nikampata that guy. Yeah, actually on that day there's a competition, running competition ilikuwa ina happen na nje alikuwa amehost. Yeah, so hapo nje ikakuwa best opportunity juu alikuwa kwa field pia.
Na noma noma. So ilikuwa very special hata kwake.
Yeah. So venye ilikuwa inaendelea, then alikuwa on the other side, inside the field. Yeah, on the pitch. So nika cross by with this guy, akaniambia, "Okay, huyu ndio huyu." Akaenda akaniintroduce vizuri, mimi na nikajiintroduce personally. So tuka interact vizuri. Sa hiyo sikuwa nime unwrap the artwork juu hakuwa anajua anything about kenye nimechora ama ni nini nimechora. So ndio nikamwambia, "John Korir, I have something good here for you." So nika unwrap it, then alifurahia, Alikifurahia.
Alifurahia sana. Nimeona mpaka hata kwa video zake ame mount kwa, I think, living room yake.
Yeah, iko kwa living room yake. Yeah.
Na hata akifanya ma videos manze anacheki pale, unaona hata kio view unaiona pale pale nyuma, unasema, "Eh, manze, hii ni kazi yangu nimefanya."
Yeah, huwa nabambika sana nikiona mtu maybe ana post anything kenye anafanya and then on his or her back naona art yangu, work of my hand.
Art yako. Unajua tena Ben Art iko hapo tu pahali tu.
Yeah, work of my hand iko mahali hapo hivyo.
Ehe.
Yeah.
Na watu wengi wameona tu sasa huyu ni world champion manze. Huyu ni world champion manze. So watu wengi, yani ile attraction yote inaona manze, na wakiona ile art manze, una feel your work is being seen out there. Any other person mwenye big apart from politicians, any other wenye ume nini yake umewachora na like work yako ukafeel manze imefika penye ulikuwa unataka?
Apart from politicians, there's other prominent people like Kiprono Kittony. Sijui kama watu wanamjua sana huyo.
Ehe. Ehe.
I think ako close to Moi, family of Moi.
Ehe. And the Mois.
Yeah, Moi family. So huyo pia nimemchora.
Ehe.
Yeah, and then this Chinese.
Yeah, umefika paka Asia.
Yeah, I've drawn two Chinese leaders wenye wako huku in Kenya.
Ehe. Eh.
Yeah.
Hebu tupe majina, nataka tutasahau after one minute, but Zhong Qinghong.
Ah, kuna mwingine alikuwa anaitwa Zong Down. Zong Down something hapo hivyo.
Ehe, Zong Dao, eh.
Yeah. And then kuna mwingine alikuwa a lady.
Ehe.
Yeah, I don't know if I can remember her name back then, almost last year.
Last year. So the experience of drawing Kenyans and the experience of drawing Chinese, manze, hebu tupe work nao wase ilikuwaje ama hata ku reach out ilikuwaje?
Yeah. Our Chinese kwa reach out ilikuwa a bit easy juu penye nilienda at first ilikuwa about artwork. And then sasa yeye ndio tulipatana naye at the entrance. So hapo ndio tukaanza conversation. Then akaniambia, "Oh, you are around, from around?" Yeah, nikamwambia, "I'm just from around. Na hii ndio what I'm doing for a living." Niambia, "Okay, nice. So can you draw me then?" Niambia, "Aye, no problem."
Ah, nice. Kwa hivyo yeye ndo mwenyewe ndo alitaka. Apart from unajua Wakenya nilikuwa zile za unawachora alafu niwapelekea na maybe hata wajuu umewachora.
Yeah.
Basi sasa huyu ni alitaka mwenyewe, alikupea gig.
Yeah, yeye ndiye aliniambia and then sasa ilikuwa yeye na his friend, sasa the lady.
Ehe. Ehe. Ehe.
And then sasa venye nilimchora nikaenda nikampelekea, the lady pia akaona.
Akawabambika sana eh.
Akaniambia, "Can I have those?"
Ehe.
So hapo pia ndio ikuwa that hard ku interact now.
Nasema hapo nilipo in dollars.
Yeah.
Nice manze. So hii inakuwaga motivation kwetu sasa. Kama mimi niko na ndoto ya kuchora ama niko na talent ya kuchora, mimi kama youth wa Kenya, mimi kama youth wa KU, mimi kama youth wa Nairobi, napata motivation from story yako.
Uh-huh.
Juu sasa unajua umeanza tu kimchezo mchezo Kenya, hii stuff imekutoa block mpaka from your home county, imekuleta Nairobi, alafu sasa inakupeleka mpaka unapata networks hadi za China na other countries man.
Uh-huh. Yeah.
That's a big thing.
Juu some of my artworks, almost 30 of my artworks ziko abroad. Yeah.
Hebu tell us about hizo tukimalizia malizia.
Okay, I have a friend of mine from Canada, anaitwa Dean. So he has been very close to me. Anytime anakuja Kenya, wakati anataka kutoka, aniambia, "Hey Ben, can I have maybe 10 or 15 artwork niende nayo?" Aniambia, "Haina shida." Then nachora, so ananilipa some amount, some percentage, then anaenda. Then yeye pia anaenda kui resell without frame.
Kuresell, eh?
And then once amesell, ananipea the remaining percentage.
The remaining percentage.
Yeah. So sana the whole of 2025, hii pia 2026 pia hapa.
Kwa hivyo ni deal ingine safi.
He is in Kenya. Ako mpaka July. Ako mpaka July.
Kwa hivyo sasa una set tu ma artwork tema kitoka hivi uko na
Yeah, I have his stock. Yeah, juu wakati anatoka, then tunaenda tunapatana JKIA, nampea hizo artworks, then we do the business, yeah, aende.
Ni safi sana. So unajua kijana pale kando kando anawatch kitu, anawatch podcast, anauliza siri ni gani? Like mimi kama Hassan mwenye nimeketi pale Kilifi, Na reach aje hao watu wa biki, ama how do I make this network mpaka naweza reach ma politicians, naweza reach hata art yangu ifike majuu, iende Canada? Like wewe siri yenyewe unaweza waibia ni gani?
Okay, siri yangu yenye naweza ibia guys, your network is my network. So, wacha ni expand that term, your network is my network. For example, si nimekuja hapa sahii tuko na conversation, tumeongelea this about artwork. So tukitoka hapa after show, unaenda kuniambia, "Oh, kumbe you know about this, mimi nafanya kitu fulani." So hapo mi nitapata maybe information from you and then wewe unapata from me also. Tuna share the information together. Unaona? So utapata hapo tuna share the story and also the ideas about what we are going to do. Yeah. Then also about that your network is my network. For example, nimeenda a certain place juu nimeinteract with most of the artists around here. Kuna artist mwingine anaitwa Josie Art. Josie Art nitakutag uone. I don't know kama watu wengine wanamjua. Ako from Ruiru here. Yeah, nilienda last week but one. Nikaenda nikamvisit on his art studio. Ako na studio kubwa. So nimeinteract na yeye. Kuna mwingine anaitwa John artist. Kuna mwingine anaitwa Edwin. Yeah. And also from outside country, from Nigeria. I have a friend of mine from Nigeria anaitwa Yumkudos. Kuna mwingine anaitwa Daniel Ogwiche. And then kuna mwingine anaitwa Chiche. And then kuna mwingine anaitwa what do you call him? Kuna hii jina ya Kinigeria, Emmanuel something. Yeah. So hapo through social medias ndio nimepata a lot of yeah, contacts na information from other artists pia.
Contacts. On what they are doing.
Yeah. Yeah, juu nikiona artist namfollow, akiona an artist amemfollow, ana follow back, unaona? Yeah. So at least anaona, oh, hapa hivi tunaweza interact, maybe to share some things. Yeah, juu that artist ninakwambia like anaitwa Wim Kudes, ana plan to come Kenya, to visit in Kenya. Yeah, huyo naye nimemuinamishia, nampea 10 over 10 on art.
So utakuwa among the hosts, so utakuwa mna hosts.
Yeah, juu actually nilimpea that idea juu sasa ukiangalia currency of Naira and shilling, Kenyan shillings, Kenyan shillings iko juu. Juu kama nilimwambia for example artwork moja huku Kenya 20,000 shillings, huko hivyo hiyo 20,000 shillings huko ni almost 150K. Yeah, juu kuna currency tulipiga na yeye sometimes back, 500,000 ya Kenya ni 5.5 naira, 5.5 million naira,
So akikuja huko na make millions.
millions of money. So hapa akiwa na 500,000 ya Kenya ako na 5.5 million ya Nigeria.
Ah, nice, nice, nice. Mimi maisha yangu yote nilikuwa najua currency ya Nigeria iko juu kuliko yetu.
Na niliangalia naira iko chini sana.
Kumbe tuko viti manzi wa Nigeria huku bana wanakuja huku upande wa Mirema wanakuja kutufanyia ile kitu. Kumbe hata sisi ni matajiri bana. So niko na chwani hapa Kenya, huko niko na pesa ngapi?
Huko almost actually siwezi jua nini but iko juu almost 1,000 hapo.
Walai Mnigeria hafai kuniambia anything walai. Mnigeria hafai kuniambia anything. Hapo ndo tumefikia tunamaliza. Asante sana manze. Na manze at least we've learned a lot. Mimi nimelearn a lot manze. Very insightful manze, and we'll be always at the HL podcast. Tunawaletea wasee wenyewe apart from just kupiga story, we are learning from them, na this is how we build hii jamii yetu ikuwe kali kali tena sana na tuko tunasaidiana. Kumbuka this is WeTV, sauti na kioo kwa jamii. Tutazame.
Okay, Hassan, before umalize, ukiona leo nimekuja na another brand.
Umekuja na brand ingine?
Nimekuja na ingine mwecheche.
Mwecheche Kimalco.
Ingine mwecheche kabisa. Ben Art, ukitaka ku reach out na kupata this kind of clothing, kindly ni DM hapo hivyo. I'll just drop my number, WhatsApp number and also my social media page kama utaitaka.
Wakitaka kupata IG wanakupata aje? Hebu sema handle yako.
Ben Art, all social media is Ben Art. Yeah, so ukitaka kupata t-shirt, hood, ni venye tu sijabeba na hood juu hapa ndani kuna joto kiasi. So I will be dropping it kwa this show hapo mwisho. A good thing. High quality t-shirt, round neck, si ile ya kufade, and also the quality printed ilikuwa high quality one.